Kathy Kiuna. Good morning, Reverend.
Good morning. How are you, Billy?
I'm good, umeamkaje?
Niliamka salama kabisa, labda wewe.
Sisi twashukuru Maulana hapa studioni.
Aha.
How are you doing this morning?
I'm doing very, very well. The Lord has kept us.
Aha.
Na tumeona mercy zake.
Wow.
Unajua ulivyoanza Kiingereza nikajua Kiswahili kinakutatiza. Naona umepiga Kiswahili nzuri sana hapo.
Niko juu, niko.
Karibu sana katika Maisha Asubuhi.
Ninang'ang'ana.
Karibu katika Maisha Asubuhi, Maisha Concert Friday.
Asante.
Hebu niambie, ile siku ya kwanza unakutana na Alan Bishop mwenyewe, what made you accept?
Aha. Yes. Yes.
Lakini siku ya kwanza alimkataa, alisema no.
What, no, the question should be like this.
Eh,
Reverend,
Kumbe unajua story yangu?
what Bible verse made you get into the box?
eh,
Lakini tunachokoza Reverend hivi kweli? Nimenya yuko hapa.
Wacha nikwambie, unajua ile kitu nilimpendea tulipoenda hiyo first date, lakini ya kwanza nilikataa, nilimwambia siwezi patikana mimi, sionekani, siwezi kabisa.
eh, eh.
Girl child.
Mbona uli
Lakini kwa roho nilikuwa naomba woi, asiende, asiende.
So mwili ulikuwa unakataa, lakini roho inatwak.
eh,
Lakini roho inalilia Yesu, nasema woi, huyu asiende. So aliporudi nikakubali, nikaingia box mara moja tu, lakini what ile ilifanya nimpende sana, tulipoenda out aliniambia mara moja, mimi natafuta bibi, mimi sitaki mchezo.
eh, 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 eh.
Nikashangaa, wa huyu na yeye ni nani?
Lakini nasikia ulimkazia sana, hakuna kushikana mkono in public, hakuna kuhug, hakuna kukiss. Eh, jameni Reverend yawa.
Lazima ningekaza, lazima ningekaza. Juu hii maneno hii.
Thank you so much, Bishop. Anyway, hebu niambie mnaendeleaje kwa church pale now that hakuna hamwezi kupreach watu wakiwa pale? How are you holding up pale JCC?
Kusema ukweli ni ngumu because tungependa sana watu wakutane, because hiyo ndio Biblia inatuambia, the gathering of saints ni very very important, watu wakutane.
Yes.
So tunaomba sana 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 makanisa zirudi, tukutane pamoja, lakini tunafurahia kwa sababu social media imefanya kazi.
Naam.
Kama tuna go Facebook Live, Instagram, Twitter, tunafurahia at least hiyo inatusaidia kuhubiri, na tunahubiri kabisa, na watu wengi sana wanatazama hata kutoka diaspora.
Naam. Naam.
So tunafurahia at least watu wako na wanaona JCC. Hata wengine wale walikuwa hawajui kanisa ya JCC wameshaijua sasa kupitia mtandao.
Kupitia mtandao.
So tunafurahia hiyo, lakini ni vizuri sana watu wakutane.
Kuna ba Naam.
Hata unajua ukihubiri kama unaonana na watu inakuwa ni rahisi, inakuwa ni vizuri kama watu wako hapo.
At least yani inakuwa shwari. Naam. Naam. Aha. Mojawapo institution ambayo pia zimepata shida sana ni kanisa, kwa sababu ile utangamano wa watu, baadhi ya pastors na pia waumini pia wanapenda ile kujumuika kwa pamoja na kadhalika. Kuna debate sasa hivi kwamba kanisa ifunguliwe, shule ifunguliwe, ndio mambo yaendelee. Pengine wewe unashikilia upande gani?
Ni kweli, unajua, okay, tunaomba sana sana na tunaomba tufungue, alafu tufuate hizi za kusanitize, kukaa mbalimbali, kuvaa mask, hizo zote tufuate, because kama watu wamefungua hata ma restaurant, watu wanaenda wanakula huko na kwa nini basi kanisa isifunguliwe pia?
Yes. Yes. Naam. Watu wanachukua sausage moja na bia mbili.
Unaelewa?
Kwa nini watu wasiende kupata neno?
Ndio hiyo sasa. Na neno ndio inatuweka, by the way, neno ndio inatuweka.
Aha. Yes.
Neno ndio inasaidia. Maombi ndio imekutufanya hata watu wasikufe vile watu walikuwa wamesema watakufa.
Naam.
Unajua tulikuwa tumeambiwa watu watalala kwa ma street, tutakufa by 10,000 end of April, but Mungu ametusaidia na ametushikilia.
You know.
Na ninaelewa kabisa ni maombi.
Naam.
Tumesimama sana na maombi. Tuna hata sasa JCC tuna fast na tunaomba hii mwezi ni ilikuwa ya maombi tu ya hii tuombee Kenya.
Yes.
Kwa hivyo sasa sisi tunaomba tu at least hata tukikuwa tutakaa mbalimbali, tutavaa mask, tutasanitize, hizo vitu zote tufanye, lakini tukutane.
Kwa mpigo tena zaidi. Pengine Bishop, sasa hivi tumeona kuna violence nyingi sana katika nyumba zetu, especially baada ya hii partial lockdown na watu kaa nyumbani sana kwa sababu kuna hii curfew. Kumekuwa na changamoto nyingi sana katika ndoa. Wewe katika ndoa yako mwanzo mwaka wa kwanza mzima nasikia ulilala chini kwenye floor, unajua? Lakini bado uko paka leo. Hebu talk to us na couple ambao wanapigana sana sasa hivi.
Si ndio? Kwa sababu unajua Biblia inatuambia tupendane, na ile kitu Mungu ameambia wa husband ni wapende mabibi zao, na bibi wakaambiwa wasubmitie mahusband zao.
Naam.
Na saa hizi vile ningeomba ni watu waache hiyo kukosana na kukasirikiana.
Yes.
Unajua unafaa uelewe, sio bibi yako amelete corona na sio bwana yako amelete corona.
Naam.
Kwa hivyo hakuna haja ya nyinyi sasa kupatana na mnapigana kwa sababu ya ile kitu tuna face kama country, kama nchi.
Yes. Yeah.
So ile kitu ningeomba ni watu wapendane vile tu Biblia imetuambia, waache kuangaliana ni kama huyu ndiye amenikosea, biashara yangu imeanguka because ya huyu.
Yes.
Unaelewa? Unajua ukitafuta scapegoat, si kosa lake.
Si kosa lake. Naam.
Hakuna mtu anataka hii kufungiwa kwa nyumba. Hakuna mtu anataka biashara iishe. Hakuna mtu anataka pesa zipotee. Hakuna mtu anataka kukosa chakula. Hakuna mtu. So hakuna haja ya kukosana. Kama mumeoana, afadhali kupendana.
Naam.
Ndio mimi nakwambia tulilala chini na lakini nilikuwa bado nina respect mume wangu vile ninamrespect leo hii
Yes. Ile heshima bado imedumu mpaka leo.
mpaka leo, kwa sababu heshima ni lazima. Mungu ametuambia hivyo, tuheshimu husband zetu. Usipoheshimu bwana yako, na wewe kama bwana usipopenda huyo bibi, haufuati nia, haufuati vile Mungu ametaka na vile amesema.
Naam.
Juu Mungu kuna, unajua kila ukitaka kusoma habari ya kompyuta kuna ile manual unafuata, si ndio?
Naam. Yes.
Inakuambia fuata hii, fungua hii, fanya hivi, fanya hivi.
Yes.
Sasa ukitaka ndoa nzuri kuna manual yake, na manual yake ni Biblia.
Naam.
Na Mungu anasema vizuri, anasema vizuri, wewe penda huyu bibi.
Kwa mpigo tena zaidi.
Na asemi umpende akifanya hivi na akikuwa hivi.
Yaani we mpende always.
Anasema umpende always.
Ile
Usimpende because amelala na wewe ama amekupikia ama amekupigia pasi au kumwoa ndio apige pasi.
naam. Yaani mpende tu.
Wewe mpende vile yuko. Na kama sasa wewe ni bwana yako, kama wewe ni bibi, mpende vile, msubmitie, mnyenyekee, umuoneshe yeye ndio.
Naam. Naam.
Unajua nimeona kitu moja Billy, ukiinua bwanako umuoneshe yeye ndio kichwa, hiyo nyumba itakuwa mzuri.
Yes.
Lakini mkikuwa vichwa mbili, hiyo nyumba ni shida.
Inakuwa tabu. So mpatie nafasi yake bwana, atasikia raha.
Mpatie nafasi yake, hata kama saa hizi vitu hazitendi, hazifanyi kazi, hakuna biashara inaendelea mbele ama vitu kama hizo, hiyo si ndio inafanya ati umnyenyekee.
Naam.
Unamnyenyekea hata kama mambo haiendi salama, because ukimwonyesha yeye ndio kichwa, hiyo nyumba itakuwa na vicheko na raha.
Pengine Bishop. Naam. Pengine nikuulize ule umri mwafaka, kwa sababu sasa hivi Tricky anasema yeye bado anangoja agonge 30 ama sijui 27 ama ngapi. Umri, we unangoja ngapi Tricky?
30, 30. Yes.
30. Umri wa kuoa.
Nakuuliza, mbona anangojea nini kama kuna msichana hapo? Unajua, wacha nikwambie, saa ingine hiyo kungojea sana yote inaletanga shida. Mimi nimeona watu wakipatana, wengine wanangojea wanangojea wanangojea, alafu wanaoana mwaka moja wanawachana. Because saa ingine kungojea sana na uko na girlfriend hapo, hakuna haja.
Yeah.
Kama umeamua ni huyu, hata kama uko miaka 25, wewe oa mtu muendelee kujuana, alafu ujue kitu moja Billy, by the way, hauwezi kujua mtu kabla mjaoana, hata mkikaa miaka 10.
Naam. Yes. Si huwa unasemekana mjue mwanzo ndo muingie kwa ndoa. Sasa tutapata muda wapi wa kujuana?
Mwanzo. Aha, sikia, ukiingia kwa ndoa ndio utaanza kujuana.
Kwa hivyo mnajuana mbele mbele.
Mimi nakwambia tu, unajuana mkiingia kwa ndoa. Mkiingia ndio sasa mnaanza kujuana vizuri, unaelewa?
Naam.
So usifikirie ati kumdate ati kunini ndio utamjua, utamjua mkioana. So mimi namwambia asikae hivyo ati angojee 30.
Nimesikia.
Kama mtu yuko, endelea kazi.
Nimesikia Reverend.
Ingia box, ingia box.
Nimesikia. Niingie box eh?
Ingia box.
Reverend.
Kitu kimoja Chengine Reverend, wakati ambao watu wameingia kwenye ndoa, unapata yule mke kidogo anakaza sana na bana. Pengine kuna manual ya kufanya hivi vitu, especially haki za ndoa hizi.
Wacha nikwambie, katika ndoa hakuna siku hata moja unafaa useme hapana, kwa sababu hiyo sio kazi unataka kusaidiwa na mtu.
Nayo nayo.
Kwa hivyo mbona unasema hapana? Unataka aende wapi?
Nayo nayo.
Lazima ufanye vile unataka. Kwa nini?
Is it written ama ni manual tu ambao unaweza shauri?
Sikia, hata Biblia inasema usikatae, musikaziane.
Naam.
Imesema vizuri. Unajua, Bwana akikutaka wewe mpatie mara moja, na wewe pia ukitaka muitishe, mpatiane mara moja.
Yeah.
Hii kitu si kukaziana. Kukaziana hiyo ati kama ama unaishikilia ni kama dawa.
Naam.
Ati unasema ni mara moja moja kwa siku 7.
Haiwezi.
Ai, utamaliza mtu wewe. Tendeni kazi. Hata kama ni kila siku, kazi itendeke.
Kwa mpigo.
Ndio hiyo.
So umetoa song, pengine ilikuwa ni azimio lako kuanzia kitambo ama ni kitu umekuja nacho saizi, na kwa nini umeamua kutoa ngoma?
Wacha nikwambie, wale watu wamenijua tangu zamani.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa mtu wa ngoma tangu zamani.
Naam.
Alafu sasa vile ilifanyika
Ah.
nikaanza kuhubiri na nikaanza kukuwa na hii Woman Without Limits, nikaanza kukuwa na hii Daughters of Zion.
Naam. Yeah.
So ikachukua muda wangu sana sana, lakini about 3 years ago, 3.5
Mhm.
Yes.
hivi ndio nikaanza in fact my son who is a prophet akaniambia ati wewe umeachilia kipawa chako cha kuimba sana na una need urudie hapo, usiache hivyo juu uko na wimbo nzuri sana.
Kwa nini? Naam.
Niko na wimbo nzuri sana, ukiingia YouTube utapata za zamani nzuri sana, inaitwa Afrika Mapambo, zimejulikana sana, ni nzuri.
Naam.
Alafu sasa aliponiambia hivyo nikasikia wow, kweli, juu niko na wimbo hata za miaka 7 nimeziweka tu hapo.
Naam.
Sasa nikatoa hii inaitwa Wewe Mkuu, na niliandika 3.5 years ago, sikuandika jana.
Naam. Miaka 3 iliyopita.
3.5 years.
Hey.
Nilipopata my first grandchild, nilimshika hivi na mkono, nikimshika hivi Mungu akaanza kunipatia hiyo wimbo ndani ya roho ya kumshukuru, ya kumwambia asante.
Naam. Ukaandika. Naam.
Na saizi vile naambia watu Billy, ni warudishe shukrani, because Mungu amekuwa mwema for us.
Yes. Kwa Mungu. Naam.
Even kukua tuko na moyo, tuko na uhai saizi, ni Mungu, sio sisi.
Ndio unaongelea kwenye huu wimbo mpya huu.
Naongelea kwa huu wimbo kuambia watu waseme asante.
Naam.
Juu saa ingine unajua tunakuwa tunanung'unika, tunasikia vibaya ati corona imekuja na watu kazi zimepotea na nini vitu mingi, lakini unasahau uko na uhai, na ukiwa na uhai ni kuoneshana uko bado na chance ya kujaribu tena kesho.
Naam. That's the most important thing. You have another chance. It's a blank page
You have another
Wow.
for you to fill.
chance, yeah.
Yani,
So badala ya kukaa ukicomplain,
naam.
Mm.
afadhali ushukuru na useme asante. Kwa hivyo wewe mkuu ni ya kuambia Mungu wewe ni mkuu.
Thank you yani.
Hata sina jina ya kukuambia, sina maneno ya kusema, maneno yameniisha ya kusema kweli wewe ni mkuu na umetenda mema.
Naam. Yani nimeshukuru sana Reverend kuweza kuongea nasi katika Maisha Asubuhi. We ilikuwa tuna wish uje live hapa hivi to dance tufanye nini, lakini yani Rona Reverend. Yani
Corona ikiisha atakuja.
Sasa wewe utadansia huko na mimi nidansia hapa.
Tuna launch track Reverend, thank you so much. Salimia Bishop yani, and I believe tutakuwa tunaongea tena mara kwa mara, sio?
Asante kabisa kabisa, na tukifungua maneno nitakuja huko tudansie huko pamoja,
Karibu sana.
Kwa mpigo tena zaidi.
si ndio?
Wow. Amekuwa Reverend Kathy Kiuna kutoka JCC ambaye tunaongea naye katika maisha.